Na wala unapoambiwa kwamba mwanamke ikiwa ameingiliwa kinyume na maumbile na mumewe sio talaka, ama ukaambiwa kwamba mwanamke akiombwa kuingiliwa kinyume na maumbile sio talaka, haina maana kwamba mwanamke anatakiwa avumilie dhambi hiyo ndani ya ndoa, sio maana yake. Pia nilisema siku ile ndoa inakufa kwa mambo matano. Moja ya mambo matano likitokea katika hayo mmojawapo linaua ndoa. Uislamu haujaja na mfumo wa udikteta kwamba vile wanavyosema baadhi ya watu, mtu ameoa alafu akagombana na mkewe, mkewe akamwambia nipe talaka yangu, akasema mimi sijui kuacha, mimi najua kuoa tu. Kwamba eti Uislamu ndio umemnyima haki ya huyu mwanamke namna ya kujinusuru na mabalaa na udhia katika ile ndoa. Uislamu haupo namna hiyo, wala hauna sistimu hiyo. Uislamu umeweka sheria na taratibu zake.